Karibu tena mtazamaji. Na sasa taratibu za kuongeza thamani bidhaa za kahawa zinatarajiwa kubadilika kwa kiasi kikubwa baada ya serikali kurekebisha mifumo ya usimamizi na ufadhili wa sekta hiyo ndogo. Waziri wa Ushirika Wycliffe Oparanya ametangaza kubuniwa kwa kamati za kitaifa na kaunti za kushirikisha utekelezaji wa mageuzi hayo na kubuni mkakati ulio wazi na unaotilia maanani maslahi ya wakulima.
Kwa miaka mingi sekta ya kahawa imekuwa ikikumbwa na uongozi finyu kwenye vyama vya ushirika, mapato duni na kiwango cha chini cha uzalishaji. Hata ingawa juhudi mbalimbali za mabadiliko zimefanywa, changamoto za mara kwa mara za usimamizi na uwekezaji duni zimelemaza uhuishaji wa sekta hiyo. Ni kutokana na hali hii ambapo serikali imebuni kamati za kuhakikisha utekelezaji wa mikakati inayolenga kurejesha imani ya wakulima na kufufua sekta hiyo.
The government has no any other interest apart from making sure that the farmer gets what is due to her or what is due to him.
Kwingineko, mwekezaji mmoja anadhamiria kufungua kiwanda cha uongezaji thamani bidhaa za kilimo kwenye mradi wa chakula wa Galana-Kulalu. Kampuni ya Nyumba Group imewekeza shilingi bilioni 6 kwa ujenzi wa miundombinu wa uongezaji thamani mazao ya kilimo katika eneo hilo.
Canals and dams, which we use by gravity feed to get the water where we require it for irrigation. Then we do our center pivot irrigation basically from solar and some is running from diesel because there's no electricity available in this region.
Mwishowe, familia nyingi humu nchini zimegeukia mtindo wa kuandaa sherehe katika maeneo ya burudani, hali inayopiga jeki utalii wa nyumbani. Mwenyekiti wa shirikisho la utalii humu nchini Fred Odek amehimiza sekta ya wageni kutumia fursa zinazochipuka na kutoa huduma mahususi kwa familia.
Christmas period is actually a family time, and as a country, we need to embrace that festive period to ensure that families are brought together. People travel from very far to come and join family, and that's a product that the country needs to embrace.
Odek amesema familia nyingi zinahimiza umoja na kuimarishwa kwa uhusiano, hali ambayo imeongeza idadi ya watalii wa nyumbani wanaozuru maeneo ya burudani. Trevor Ngendo, Darubini.